Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ndugu zangu mabaharia wana kauli moja, wao wanadai kwamba mchumba hasomeshwi. Hiyo ndo kauli yao ambayo nowadays wanaitumia sana, na wazazi ambao ni mabaharia wanadai kwamba mtoto hutakiwi kumfundisha kila kitu. Yani kuna baadhi ya mambo inatakiwa kidogo umfiche fiche, hasa mambo yale ya utu uzima, si unajua tena, inatakiwa unamfundisha mambo madogo madogo tu ili akikua basi hayo mengine makubwa ajitafutie. E bane, msanii wa muziki wa Bongo Flava anamzungumzia Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka Tandahimba Mahuta uko mkoani Mtwara. Leo hii tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2019 ametinga mjengoni tena kwa mara nyingine tena baada ya kumaliza tofauti zake na Clouds Media Group. Leo alikuwa pale Clouds FM akitambulisha ngoma yake mpya inayoitwa Uno, ngoma ambayo imekuwa produced na Bonga kutoka Beta Sound pamoja na mnyama mkali mwindaji Hunter. Leo hii alikuwa pale na ameongea mambo mengi sana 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 tena sana. Ebane, kama ni moja kati ya watu ambao unafuatilia vizuri habari zangu, siku mbili tatu ambazo zimepita nilitoa taarifa kwamba Harmonize anadaiwa kiasi cha milioni 600 pale Wasafi ili aweze kuachiwa vitu vyake pamoja na ile YouTube channel yake ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 1. Nadhani utakuwa unakumbuka hilo, lakini leo Harmonize ameweka wazi kwamba ni milioni 500. Kwa hiyo mimi kidogo umbea wangu ulikosea nikaongeza milioni 100 nyingine. Kwa hiyo sio milioni 600, ni milioni 500. Ila kitu ambacho nimekifurahia ni kwamba nimecheza mule mule. Kwa hiyo mtoa habari wangu au mtu ambaye ananyapiaga nyapiaga huko kidogo alikosea milioni 100, lakini ni milioni 500. Kwa hiyo ni mule mule, japo kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Middle Simba bana, wewe ni muongo, wewe ni muongo na vitu kama hivyo, lakini mimi kitu ambacho nakizungumza huwa nina uhakika nacho moja kwa moja, kwa sababu mtu ambaye ananyapia nyapia huko huko huko, maana sisi waga tunawafuata huko huko, tunawanyapia nyapia huko huko. Ni mtu ambaye namwamini sana. Ibana, sitaki kuongea sana, nataka nikuwekee baadhi ya maneno hapa ya Harmonize aliyozungumza akiwa Clouds Media Group, umsikilize mwenyewe maongezi ambayo aliyaongea. Lakini moja kati ya kauli ambazo aliziongea ni kuhusu kuvunja mkataba pale Wasafi. Inadaiwa kwamba Wasafi walimwambia alipe zaidi ya milioni 500 ili aweze kufanikiwa kuterminate huo mkataba. Hizo milioni 500 ni zile fidia ambazo Wasafi walitumia kutengeneza baadhi ya ngoma za Harmonize kuanzia Yola mpaka alipoondoka. Then ni fidia pia ya kumtengeneza Harmonize, then ni fidia pia kumtengenezea YouTube channel kama ile pamoja na social media nyingine. Kwa hiyo akamwambia alipe milioni 500 pamoja na gharama ambazo walizitumia kumwandalia zile video zake za nyuma. Video ya kwanza Diamond Platnumz alitoa zaidi ya dola za Kimarekani 11,000 sawa na milioni 22. Video ya pili akatoa zaidi ya dola za Kimarekani 25,000 sawa na milioni 50, zaidi ya milioni 50. So video ya tatu na kuendelea huko. Kwa hiyo Harmonize alitakiwa kulipa na anadai kwamba ameshaanza kupunguza punguza kidogo madeni, ameanza kupunguza punguza kidogo madeni, deni hilo, na anaelekea kulimaliza. So huenda mambo yatakaa sawa. Bana, sitaki kuongea sana, msikilize hapa Harmonize, then mimi nitarudi.
Jembe jembe kweli, yani limeweza kukutoa yani sehemu moja ama nyingine kiushauri.
No, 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 usipeleke wrong. Usinimezeshe maneno. I didn't say that.
Okay, all right.
Yeah.
Kwa kuwa umesema ni private, lakini watu wengi wangewish labda kujua ni situation gani na ilikuwa inahusiana na kazi ama ni ilikuwa inahusiana na maisha tu mengine ya kwako binafsi.
Well, siwezi kusema kwa sababu moja, Harmonize is Harmonize, ni msanii lakini pia ni brandi. Lakini nikisema nizungumzia situation ama nitamention Wasafi, which is wamefanya mimi nikawa Harmonize leo hii, na whatever nitakachokisema huenda kikatafsiriwa vibaya kikawa vibaya, na huwezi jua Mwenyezi Mungu ataipa kauli yangu power gani ika affect Wasafi, which is ni biashara ambayo watu wameinvest pesa zao na watamani return. Lakini licha tu biashara, kuna vijana wengi wako mtaani watamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. Huenda mimi na wewe tusione ni sawa, lakini wengine wanatamani kutimiza ndoto zao kupitia hapo. So mimi nitakachokizungumza huenda kika affect au kikaathiri ndoto za vijana wengine. So nadhani tuache tu kama ilivyo, lakini labda nichukue tu fursa hii fupi kushukuru uongozi mzima wa Wasafi, Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam, Diamond Platnumz. Kiukweli wamejitoa sana kufanya nikawa Harmonize, lakini pia hata wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanya kazi muda mwingi sana, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lava Lava, kina Queen Darleen. Kwa tumeshirikiana, sio kila kitu nilikuwa nakifanya mimi peke yangu, tulikuwa tunashirikiana as vijana ambao tuna ndoto kufika sehemu fulani. So hii kutengana, mimi kufanya kazi kivyangu independent na wao kuendelea kufanya kazi, sio chuki wala sio ugomvi.
Ilifika tu wakati nikamwambia bwana management kwamba imefika wakati sasa hivi, japokuwa kuna tatizo, siwezi kusema uongo, kulikuwa na tatizo lakini siwezi kulizungumza kwa sababu za msingi ambazo nimekupa, lakini haiwezi kunifanya mimi nishindwe kumheshimu Diamond kama Diamond, haiwezi kunifanya mimi kushindwa kumheshimu Babu Tale, Salamu na watu wengine. Wale ni kama familia yangu, watawahi kuwa familia yangu, lakini at the time nimeamua tu kufanya kazi independent kutokana na matatizo ambayo sisi kwa pamoja tulishindwa kuyasolve na yakashindikana kabisa kuyasolve. Basi tukaona cha mimi nifanye nini, niendelee, lakini they are my family and I love them na wish waendelee kufanikiwa kwa sababu naamini kupitia hao vijana wengi ambao wako mtaani wanatimiza ndoto. Lakini mimi pia utokaji wangu inaweza ikawa faida, Watanzania wakinisupport na kuniunga mkono, kesho na kesho kutwa naweza nikashika vijana wengine pia mikono, kwa sababu hilo ni kama deni ambalo niko nalo moyoni na naamini mdogo mdogo nitaanza kulilipa. Kama unavyoona sisi tuko wengi hapa leo. Mara ya kwanza nakumbuka wakati nimekuja hapa XSL Bidaza, wewe unajua nilikuwa mimi tuna viongozi Wasafi. Nadhani hizo sura zote unazoona ni mpya, lakini kupitia Harmonize hii ni mianya ya riski mingine imefanya nini, imefunguka hapa. Sisi wote tunakula tunalala kutegemea jina la Harmonize. So Watanzania wakinisupport na mimi itakuwa ni njia ya kushika vijana wengine pia mikono.
Ah, before hujaendelea, kuna taarifa ama tetesi ambazo ziko mtaani kwamba label ulikuwa unafanya nayo kazi kipindi cha nyuma wameban kutumia nyimbo ambazo ulizirekodi wakati upo kule.
You know? Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu tuweke clear hapa.
Well, kiukweli kama nilivyosema kwanza kwamba utokaji wangu mimi Wasafi ilitakiwa sikutoka kiubaya wala siku ugomvi. Naona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo tumeshindwa kulisolve, nikakaa chini nikajaribu njia tofauti tofauti, nikaona kabisa inashindikana kusolve. Nikakaa chini na uongozi nikaomba kwamba at the time siwezi kuendelea kufanya hivi, naomba mnipe ridhaa ili niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kiukweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati huja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu
Wow.
nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, kabidi niziuze site. Kuna sehemu zingine nikauza.
Wow.
So tupo katika process hiyo ya kulipa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sio tunashtakiana, sio hivi na hivi. Kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro. Leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa, nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho na kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaliamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, yani iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia, lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna step ya kitani ulikuwa unazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho kipo kinazuia pia wewe kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize. So ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho nimewekewa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo, ni mali yangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia. Na sidhani kama naweza, siwezi nikafikiria kama wanaweza wakaniombea mabaya labda nifeli, kwa sababu mimi naamini siombi mabaya. Naamini kabisa kufanikiwa kwangu kutazidi kuifanya Tanzania iwe proud, lakini pia hata wao pia wawe proud, kwa sababu tunaona kabisa kwamba tumemzaa mtoto, tumemkua, tumemleza, sasa hivi anafanya mambo yake. Tumemfunza, sasa hivi anafanya mambo yake, maisha yaendelee. Yeah.
Alright, hapo hapo tusitoke mbali sana. Vipi relationship yako? Kwanza hongera, ulioa, married man sasa hivi Harmonize. Kwa hiyo hongera sana na
Lakini pia kuna story nasema kwamba si kweli, hakuna ndoa ambayo imefanyika pale.
Asante sana.
wow.
Yeah.
No, bwana, mimi nimeoa.
Yeah.
Mimi nimeoa kabisa. Na yeah.
Official. It's official. Umeoa.
Yeah.
Alright. So how our former management yako hawakuwepo kwenye Harusi hata moja. Relationship yenu iko vipi? Wewe unaonekana uko cool vizuri, peace unahitaji, lakini kwa upande wao still kama kuna kukunja hivi, ndio maana hawakupi support na watu wanaweka dots hata mwanzoni kabisa ndo unatoka ulikuwa umeendelea kuweka kwenye bio wanasema kwamba uko kule for life na nini, lakini mwishoni uliweza kutoa kwa sababu uliona kama unajiweka sana, alafu wenyewe kama wanakukataa. Relationship iko vipi sasa hivi?
Well, sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba da, nikiwa karibu na Harmonize labda timu itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So ukizungumzia swala la kuoa, wakati mimi naoa ni wakati kabla sijaoa niliweka promise kwamba nikioa siku ya ndoa nitasherehekea ndoa na wale ndugu zangu ambao wamenifahamu mimi nikiwa Rajabu. So yeah, so mtu mwingine, kwa sababu naamini kabisa kijua maarufu kidogo ambacho ninacho ningeweza kualika tu watu wengi, viongozi wa serikali na watu wengi maarufu tofauti tofauti wakaja katika harusi yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana. Lakini nilisaidi kusherehekea harusi yangu na watu ambao nimezaliwa nao, tumekuwa kijiji kimoja. So tulituma costa kama tatu zikaenda kuwachukua kijiji kwetu kunaitwa Chitohori Mtwara. Wale ndugu zangu ambao tumecheza mpira wa majani, ushaelewa, tumesoma wote shule ya msingi.
Ndio watu
Nice man.
Yes, ndio waliohudhuria.
waliohudhuria sherehe. Nice.
So wakaenda kuchukuliwa wakaja. Kwa hiyo ndani watu walitafsiri vibaya kidogo, na mbona watu hatuwaoni watu wa mjini hivi na hivi watu yeah, ila mimi niliamua kuifanya hivyo kwa sababu nilijiahidi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuonyesha kwamba mimi leo ni Harmonize, lakini mimi bado si Rajabu, mimi bado ni mwanenu. Na ukiangalia watu wengine 80% ya watu waliokuja katika harusi wengine ndio wanafika Dar mara yao ya kwanza, hawajawahi kufika kabisa. So wanafika pale, wanafikia Serena, wanakuta pambwa mwanao, mtoto wao yuko hapo Harmonize, vitu kama so, walifurahi sana. That's the reason. Hakukuwa na tatizo lolote. Na hata watu wachache ambao uliwaona maarufu walikuwepo walikuwa katika kamati za maandalizi, unajua zile. So kama Bro Jembe alikuwepo, yeah, na baadhi ya watu walikuwepo, yeah.
Naam, nadhani umemsikiliza vizuri Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Una lipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nisiyoze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, kuanzia Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.